Kijani na njano zimesheheni kwa umaridadi sana katika viwanja vya Sokoine hii leo tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Ni baada ya kutimizwa kwa miaka 45 Chama cha Mapinduzi CCM tangia tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977 mpaka hii leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022. Yangu majina ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Naam, mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuhudhuria na kusherehekea vyema katika maadhimisho hayo kutimizwa miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi tangia mwaka 1977 mpaka hii leo mwaka 2022. Akizungumza na wananchi amezungumza mengi, lakini pia ameandamana na baadhi ya viongozi ambao wamezungumza mengi kuhusu chama hicho cha Mapinduzi, kwa namna gani wanavyoendelea kupambana ili kuleta maendeleo katika taifa la Tanzania. Serengeti TV na serengetitv.com tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Yangu majina ni Prince Emma. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com.
Mgeni rasmi, wana CCM tunayo kila sababu ya kuadhimisha na kusherehekea siku hii adhimu ya kuzaliwa kila ifikapo tarehe 5 Februari ya kila mwaka. Hata hivyo, kwa ajili ya kuboresha zaidi na kupata nafasi ya kupima na kutathmini tulikotoka, tulipo na tunapoelekea, chama kilifanya uamuzi kuwa sherehe za kitaifa kama hizi za leo hii zifanyike kila baada ya miaka 5 na miaka mingine sherehe hizo kuwa za kawaida. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia maamuzi hayo ya chama, ndio maana maadhimisho ya sherehe hizi za miaka 45 yanafanyika kitaifa hapa mjini Musoma, mkoani Mara, na wewe mwenyekiti wa CCM ndiye mgeni rasmi hii leo, ukihitimisha kilele cha maadhimisho haya tangu uzinduzi ulipofanywa na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ndugu Ali Mohamed Shein wiki moja iliyopita katika uwanja wa Mwehe Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Kama ilivyo mikoa mingine yote ya Zanzibar, ndiko walikotoka baadhi ya wanamapinduzi na wazalendo wa kweli wa taifa letu tulilonalo leo. Kwa hakika, mbali na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ni vigumu sana kuandika historia sahihi ya ASP na CCM bila kutaja majina ya mzee Idris Abdulwakil, Hasnu Makame na Sheikh Ameir Tajo na wenzao wengi waliojitoa mhanga kupigania uhuru, haki na usawa wa Wazanzibari wote. Lakini kama hiyo haitoshi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja ndiyo iliyotuletea wewe kipenzi cha wote, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, najua kuna baadhi ya wanachama na wananchi wengine watakuwa wanajiuliza ni kwa nini pia sherehe hizi adhimu na muhimu sana katika historia ya chama chetu awamu hii zinafanyika hapa mkoani Mara na si mahali pengine. Kwa ruhusa yako naomba nieleze kidogo. Ndugu mgeni rasmi, sote tunafahamu kuwa mwaka huu, mwaka 2022, wakati CCM inafikisha miaka 45 leo tangu ilipozaliwa, mmoja wa waasisi wa chama hiki ambaye pia ni baba wa taifa letu, hayati Julius Kambarage Nyerere, akiwa ni mzaliwa wa hapa Mara, anafikisha pia miaka 100 tangu alipozaliwa. Hivyo hii ni fursa ya kipekee ya kusherehekea maisha yake na kufanya kumbukumbu yake kwa nchi na jamii yetu, Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo chama kiliona ni vyema na sahihi tuje hapa Mara kusherehekea pamoja. Ndugu mgeni rasmi, mkoa huu ni kati ya mikoa au maeneo yaliyotoa waanzilishi na waasisi wengi wa chama chetu.
Kama ambavyo kumbukumbu zetu mbalimbali za uundwaji wa TANU na mapambano ya wapigania uhuru wa nchi yetu zinaonesha. Waasisi wanne kati ya 17 walioasisi chama chetu walitokea mkoa wa Mara. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba niwataje hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Selemani Kitwala, Mzee Abubakari Lang na Mzee Selemani Kitundu. Ndugu mwenyekiti wa CCM, jambo la pili ambalo pia ningependa kulieleza hapa inahusu kazi ulioizindua hivi punde ya kugawa kadi za kielektroniki kwa wanachama wa CCM. Kama nilivyosema awali, kimsingi suala hili ni utekelezaji wa sera za CCM kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 181 kifungu kidogo cha C cha mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 2030 ambacho kinaeleza ifuatavyo: katika kipindi chote cha kuelekea CCM kufikisha miaka 50, chama na jumuiya zake kitahakikisha kuwa wanachama wote wa CCM wanakuwa na kadi za kielektroniki na kuona mfumo mzuri wa TEHAMA wa kuwatambua popote walipo. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, aidha tunakuahidi kuwa inavyoagizwa katika kifungu cha 181 kifungu kidogo cha C cha mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 2030, siku na tarehe kama ya leo mwaka 2027, wanachama wote wa CCM watakuwa tayari wamesajiliwa kwenye mfumo wa TEHAMA na kupatiwa kadi za kielektroniki. Kuhakikisha hilo, watendaji wote ndani ya CCM na jumuiya zake tumejipanga vizuri kufanikisha kazi hiyo, na kwamba kurejeshwa kwa matembezi ya mshikamano ni sehemu ya mkakati yetu katika kutekeleza jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, hivyo kupitia sherehe hizi adhimu, napenda kutoa wito kwa watendaji wote wa CCM na jumuiya zake wa ngazi zote kufanya kazi kwa bidii na uwezo wao wote ili kufanikisha jambo hili, na watambue kwamba mojawapo ya kipimo cha utendaji wetu, nikiwemo mimi mwenyewe, wa kazi hii ni kuhakikisha kazi hii inakamilika kwa 100% kwa kipindi ambacho kimewekwa na mwongozo na sera yetu ya miaka 10. Mwisho, ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi wa shughuli hizi, ningependa kuwashukuru sana kamati ya maandalizi ya shughuli hii iliyoongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara pamoja na kamati yake yote.
Nasikia mtu amesema miaka ya huko nyuma, sisi tulioiona ndio sherehe ya kwanza. Na wanamara wamekupenda. Angalia tu, angalia, angalia, angalia. Hebu piga kelele nisikie huko. Sikia. Ukisikia mwenyekiti unashabikiwa ujue unakubalika. Hebu mshabikie tena nisikie. Sikia mwenyewe. Kuna wenye viti wengine wanaweza kuongea, watu wanasema siaondoke, lakini mlivyosimama, nilivyokuja hapa tumesikia kelele na vigelegele. Mwenyekiti, mimi nakuombea Mungu, lakini nataka niseme hii ili nimalize uondoke. Nashukuru nimeona mwalimu wangu wa siasa, mwenyekiti wa taifa. Mimi sikuanza hivi, nimeanzia chini. Aliyenifikisha hapa, naomba Comrade Kinana simama. Comrade simama, Kinana simama. Huyu ndio mwalimu wangu wa kisiasa huyu. Nilivyochaguliwa mwenyekiti wa mkoa, aliniita nyumbani kwake Dodoma, akanambia sasa umepata cheo, punguza ukali, punguza ugomvi. Nikamwambia nimeacha, na nimeacha kabisa, mheshimiwa mwenyekiti wa taifa. Lakini namshukuru JK Kikwete, amekuwa mshauri kwangu na yeye nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, akiwa anataka urais sikumkubali, lakini baadaye akanambia, mwenyekiti, wewe ni mwanasiasa mzuri sana, endelea kusimama hivyo hivyo. Na hata leo tulikuwa na naona naye, nataka nimuite aje awe mgeni rasmi kwenye ziara yetu moja, tunafanya sherehe, atakuja. Na kuomba Kikwete, Mungu aendelee kukushika mkono.
Kwa sababu nyinyi ndio wazee ambao tunaangalia, msaidie rais. Lakini nataka nimshukuru na Rais Hussein Mwinyi. Mwinyi, leo umefika hapa Mara ukiwa rais. Ulikuja wakati uwizi wa ng'ombe ukiwa waziri wa ulinzi. Wizi wa ng'ombe umeisha. Rais, nakuja kwako kwa kumalizia kwamba tunakushukuru kwa kutujengea uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege inajengwa, umeleta mabilioni ya hela. Lakini naomba uende waambie TANROADS watujengee na nyumba ya kupumzika abiria. Wameacha kujenga nyumba ya kupumzikia. Wao wanaendelea na uwanja lakini nyumba ya kupumzikia hamna. Tunashukuru kwa kutujengea soko la Tarime ya kisasa, ambao wana Tarime sasa biashara itakuwepo, na kushukuru kwa hilo. Lakini tunaomba waambie na watu wa makao makuu kule, watu wa ujenzi, mabarabara za lami haziishi, zinajengwa kila siku kipande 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 kipande. Moja iko pale Rorya kutoka Mika. Unasikia nikisema ukweli wananishabikia, mimi sio muongo, kwa sababu kuna barabara moja inatoka Mika inakwenda Shirati inapita Utegi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais imejengwa sasa hivi miaka sijui 40 hapa na hapa, nikiwa hata sina cheo. Lakini kuna barabara ambayo sasa inaanzia Sabasaba hapo inapita Nyamuswa inakwenda mpaka Serengeti. Hiyo tumeshaisahau, hata watoto sasa inajengwa, wanaweka udongo, inajengwa ishi. Lakini kuna barabara ya Musoma vijijini hapa, mkandarasi anatoroka anafuatwa anajenga, anatoroka anafuatwa anajenga, lakini haishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, lakini kuna barabara ya Tarime kwenda Serengeti imewekwa viraka mara 200. Vile viraka wanazoweka wakijengea lami mpya itakuwaje? Kila siku viraka, kila siku viraka. Lakini tunaomba na TBA pale Tarime wameanza kujenga kuanzia mwaka 2019. Nyumba yao bado haijaisha. Lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama umetujengea madarasa, lakini kuna wilaya nyingine ambayo sitakutajia hapa, nitakuja nikunongoneze, haikufanya vizuri kwenye hizi madarasa. Haikufanya vizuri kwa sababu wanang'ang'ania kandarasi moja, alipewa madarasa 80, madarasa na mshukuru mkuu wa mkoa amejenga chini ya kiwango, mkuu wa mkoa akabomoa madarasa 20. Hao wawekwe ndani, hao wafukuzwe kazi. Unatuletea pesa, watu wengine wanachezea, na wewe hizo pesa unatafuta kweli? Kwa sababu ukienda kutafuta hizi hela ambao watu walikuwa wanasema tutauzwa, nani auzwe Tanzania? Yeye ndiye atauzwa, sisi tutabaki. Hakuna mtu kuuzwa hapa. Sasa wewe ukishaenda kutafuta zile hela, kuna walaji. Na kushukuru kwa jana ulichofanya kule Mwanza, endelea kuwatoa, endelea. Kwa sababu mtu akifanya vibaya hata kwenye chama hiki, wanaojifanya wao ndio wao, toa. Na Mungu wa mbinguni akusimamie unaporudi Dar es Salaam, unarudi Dodoma, Mungu aliye mbinguni akutangulia kuongeze siku za kuishi. Asante sana.
Juu kidogo. Basi na kama chama mimi CCM, na kama chama mimi CCM, na kama rais ni Mama Samia. Jinsi mnapocheza pinzani wanaumia, uwe jinsi
Turudi, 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 wanangu, turudi, turudi, turudi. Wanangu nawaita mnakuja mnapiga makofi leo. Amara nawaita mnakuja mnapiga makofi leo.
Karibu.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.